Alichotumwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatimaye amekikamilisha kwa 100%. Namzungumzia mnyama Simba, mkali wa mawindo, mfalme wa nyika, baada ya ushindi aliopata goli 1-0 hapa katika dimba la St Mary Kitende nchini Uganda. Wanarejea nyumbani na alama tatu za mara ya kwanza katika hatua ya makundi ya mwaka huu 2022 2023. Ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama amemnyosha mtu sebuleni kwake. Niko na mwananchi hapa atuambie amemshuhudia mnyama. Bana, vipi mzee wangu?
Safi kabisa.
Shwari? Uko vizuri?
Safi kabisa. Niko fresh.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Haruna Nevile.
Bana, vipi? Unaweza kusema mechi wakati inaendelea ulikuwa upande gani?
Kwa kifupi mimi nilikuwa niko 50-50. Nilikuwa nimekuja hapa kwa ajili, nilikuwa napima upepo.
Ulikuwa unapima upepo.
Ila nimekuja kwa support Simba kwa sababu niko nchi ya watu.
Umekuja kwa sababu Simba. Sasa.
Sidhani kama naweza nikainuka nikawa nawashangilia wageni.
Kwa hiyo
Isipokuwa nilikuwa nasubiri wakifungwa.
Kwa ulikuwa unasubiri kitu kiacha kutokea tu.
Wakifungwa tu hapa wangenikoma hapa.
Ulioandalia vitu nini?
Vitu vya kawaida tu.
Vya kawaida, lakini lazima kuwachachafya chachafya hivi.
Vya kawaida. Kwa chachafya kidogo, na ndio maana tunavaa jezi kwa sababu tuwaonyeshe tupo.
Umeonaje lakini?
Alafu tunakaa katika jukwaa lao.
Waonyeshe kwamba wananchi wapo.
Tunakaa katika jukwaa lao.
Mlikaa nao kwa jukwaa moja.
Kwenye jukwaa moja.
Ulikuwa unasaidia kuimba maana walikuwa na vigoma vigoma pale.
Wanapiga ngoma, sisi tunawasikiliza tu.
Unasikiliza tu. Unasubiri uone.
Tunasubiri wewe, lakini kwa kweli walipambana.
Ulishangilia goli la Inonga? Walipambana. Goli ulishangilia?
Wamepambana sana. Goli sikulishangilia.
Ukushangilia. Basi karoka nauma.
Sikulishangilia.
Basi itakuwa hujapenda mzee wangu.
Hapana, kiukweli kuna nafasi ambazo kama Tanzania timu nne, timu mbili zinapoenda katika makundi, kuna nafasi ambayo tuna maintain ambayo haiwezi kushuka.
Sasa.
Kwa mfano kupata timu nne, alafu kuna nafasi nyingine ambayo tunaweza tukaipata timu ambazo kutakuwa kuna timu zinaenda kuanzia round ya pili. Lakini tukiwa tuko chini kila siku tutakuwa tunaanzia chini. Kwa hiyo kwa hilo peke yake linafanya tuisupport.
Kwa namna ulivyoitazama mechi, umeonaje leo performance ya Simba?
Kikweli wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri isipokuwa katikati ilikuwa ni kama wanazidiwa kidogo katikati. Lakini kwa kucheza vizuri wamecheza vizuri na wamecheza kwa nidhamu kubwa ya mchezo. Leo hata Kapombe alikuwa akimbii sana, alikuwa anaogopa wa jamaa wasirudi sana. Hasa kama Kibu Dennis kipindi cha kwanza amecheza vizuri sana sana.
Kwa leo tunaweza kusema watu wengi wanampongeza sana Kibu Dennis leo.
Kiukweli kwa yote aliyokuwa uwanjani nafikiri aliona mwenyewe, na hata ambaye hawakuwa uwanjani walikuwa nje wanaangalia kwenye TV waliona wenyewe. Alijituma kwa 100%.
Kwa nafasi ulioiona sasa, hapana shaka unaweza kusema matumaini ya Watanzania yanasalia kwa asilimia kubwa kuhakikisha timu zao zinakwenda robo finali.
Kwa nafasi iliyopo kwanza kabisa Simba kwa Vipers akienda Dar es Salaam, pointi 3 kwa Simba atachukua.
Yani zile pointi tatu zinarudi kwa Simba, zinabaki nyumbani.
Zile pointi zitabaki kule na hizi alizochukua hapa atakuwa na 6.
Kwa hiyo zinakuwa sita, tunajumlisha zitafuta za Horoya.
Za Horoya kwa jinsi walivyocheza kule pia sidhani kama atatoka Dar es Salaam.
Horoya naye atoke Dar es Salaam.
Mechi ngumu kwa Simba ni atakayeenda kwa Raja.
Ataenda kwa Raja.
Kwa Raja mechi ngumu.
Lakini wakiwa na alama 9 maana yake hata ukipata hamna hamna, safari inaweza kuwa nzuri.
Aombe Mungu sana leo Horoya apoteze. Horoya akipoteza leo atakuwa na nafasi kubwa, lakini Horoya akishinda itakuwa nafasi bado inaendelea kuwa ya 50-50.
Maana hapa kama wakumwombea dua mbaya ni Horoya.
Horoya ndio akumwombea dua mbaya kwa sababu kwa
Maana yule Mwarabu kumwombea dua mbaya kidogo inakuwa Mwarabu kajipanga yule.
Mwarabu habari nyingine ile. Kama nyumbani amekupiga 3 unategemea kwake utaenda kufanya nini bwana?
Kwa hiyo hapasi kuombea dua mbaya. Yaani useme tu hapa naitafuta nafasi ya kuungana na Mwarabu.
Yani yeye atafute nafasi ya kuungana na Mwarabu. Huo ndio ukweli kabisa.
Lakini nafasi ipo kwa namna mnavyoiona.
Nafasi ninavyoiona ipo kwa jinsi ambavyo wametulia, nafasi ipo.
Tuambie matumaini yako kesho unakwenda kucheza ugenini Mali.
Tuko vizuri.
Mko vizuri?
Yaani
Mbona mnajiamini zile tatu nini za TP Mazembe?
sio tunajiamini. TP Mazembe sio timu ndogo.
Sasa.
TP Mazembe imeenda kucheza klabu bingwa, klabu ya dunia, imeenda finali. Ile ni historia kubwa sana.
Bana, nikushukuru sana mzee wangu.
Asante, asante, asante.